Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 5. Unapopokea Ekaristi Takatifu, amini mpaka uamini. Unapopokea Ekaristi Takatifu, amini mpaka uamini. Somo letu linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6. Amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Kuna wanafunzi walimuuliza padri namna gani divai inabadilika na kuwa damu. Padri aliwauliza, mtu akiwa na upungufu damu mwilini, daktari anamshauri ale nini? Yaani mtu akiwa na upungufu wa damu mwilini, daktari anamshauri ale nini? Wanafunzi walijibu matembele, mchicha, mboga za majani. Padri aliwaambia, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kama Mungu anabadilisha matembele yanakuwa damu, mboga mboga za majani zinakuwa damu, anaweza akabadili divai kuwa damu. Bila shaka jibu ni amina. Tunaamini kuwa Yesu yumo katika Ekaristi. Tunapokomunika tunasema amina, tunaamini. Neno amina lina maana ya ni kweli, ninaamini. Amina ni sala, amina ni matendo. Kuna methali isemayo, sikusikii matendo yako yananipigia kelele, sikusikii matendo yako yananipigia kelele. Amina yako haitasikika kama matendo yanapiga kelele. Unapoishi kile unachoamini, unaamini mpaka kuamini. Imani ni matendo. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alisema kuna ulinganifu mkubwa kati ya fiat ambayo Maria alitamka kumjibu malaika na ile amina ambayo kila muumini husema kila anapopokea mwili wa Bwana. Maria aliambiwa kuamini kwamba yule ambaye alimchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa kuendeleza imani ya huyu Bikira Maria katika fumbo la Ekaristi, tunatakiwa kuamini kwamba Yesu Kristo yule yule mwana wa Mungu na mwana wa Maria uwepo katika ubinadamu wake kamili na umungu kamili chini ya maumbo ya mkate na divai. Bikira Maria alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, nitendewe ulivyonena. Hiyo ni amina yake, hiyo ni fiati yake. Ni kama tunapopokea Ekaristi Takatifu, tunaambia huu ni mwili wa Kristo, unasema amina, unakubali, unaamini kama Bikira Maria aliamini akasema hivyo, akamchukua mimba Bwana wetu Yesu Kristo. Tutafakari na kujioje, nini maana ya neno amina? Kuna ufanano upi kati ya fiat ya Bikira Maria na amina isemayo wakati wa kukomunika? Hadithi juu ya wanafunzi na padri inakufundisha nini? Tusali na kuomba. Yesu wa Ekaristi, tusaidie kuyaishi maisha ya kiekaristi kwa kuamini kivitendo. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapopokea Ekaristi Takatifu, amini mpaka uamini. Tukutane siku ijayo. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.